Hamjambo na karibu tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo unaendelea kusikiliza taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025. Na basi ikiwa ndo mara kwanza unasikiliza habari zetu, na kuomba kufanya kitu kimoja mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha niendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu kweli ni kuhakikishia tunakuletea habari sahihi na muda mwafaka. Vile vile tunakutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kitu kingine kipya ambacho tumekiongeza kwenye channel yetu, tumekuwekea namba zetu za WhatsApp. Unaweza kutuandikia muda wowote na kutoa maoni yako. Namba zetu zipo hapo chini kwenye picha, utaendelea kuziona. Na vile vile hapo chini ya titre wanasema kwenye chini ya description tumeweka linki ambayo unaweza ukabonyeza nikakuunganisha moja kwa moja kwenye channel yetu ya WhatsApp. Vile vile kwenye comment usisahau kutuambia unatufuata matangazo yetu ukiwa wapi. Mimi langu jina naitwa Eloge Lulonga. Basi karibu kwa taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kivu News Info, karibu nikupashe. Habari za hivi punde kutoka Kabare, Kivu Kusini zinasema kuwa hali ya usalama ni tete sana kuanzia asubuhi ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025, ni kuanzia mida ya saa 10 za asubuhi. Mapigano makali yaripotiwa Chirunga Kabare. Kumekuwa na milio ya risasi kila mahali katika eneo la Chirunga Kabare. Vyanzo vya habari vinaeleza kuwa kuna mapigano makali yanayoendelea kati ya kundi la Wazalendo na vikosi vya waasi wa M23 vinavyodaiwa kuungwa mkono na Jamhuri ya Rwanda. Tahadhari yatolewa kwa wasafiri. Inaeleza kuwa mapigano haya yanaweza kusababisha uharibifu mkubwa zaidi ikilinganishwa na hali yaliyojitokeza Jumapili iliyopita. Kutokana na hali hiyo, jumbe kadhaa za tahadhari zimetolewa zikiwashauri watumiaji wa barabara ya Chirunga Bunge kutotumia njia hiyo kuwa ni eneo hatari sana, eneo ambapo linaendelea kuwa na shambulizi kati ya Wazalendo na vikosi vya waasi wa M23. Kuna hofu kuwa vipengele vilivyopo vinaweza kusababisha uharifu mkubwa. Hizi ni habari ambazo tulizo nazo mpaka sasa hivi, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info kutoka huko Kabare, ambapo kumeripotiwa mapigano makali asubuhi ya leo kati ya vikosi vya waasi wa M23 dhidi ya Wazalendo. Na tujielekeze huko Kiliba ndani ya tarafa la Uvira, Kivu Kusini. Milipuko wa risasi ulisikika Jumanne usiku ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2025 yapata saa 9 alasiri katika wilaya ya Ongero, Kiliba, Uvira. Tukio hili lilitokana na mzozo kati ya mwanajeshi wa kundi la Wazalendo na raia mmoja. Kwa mujibu wa mashuhuda, mwanajeshi anayefahamika kama Ngalambira kutoka kundi la Wazalendo linaloongozwa na Kanali Mbwarara alifyatua risasi hewani. Inasemekana kuwa Ngalambira alitishia raia mmoja aliyetambuliwa kwa jina kama Joseph Maradona maarufu kama Asambaki, ambaye alionekana kuwa mlevi na alijaribu kumnyang'anya silaha mwanajeshi huyo. Baada ya tukio hiyo, Joseph Maradona alipelekwa kwenye kituo cha Wazalendo kilichopo Kagunga, kijiji cha jirani na Ongero. Rafiki Bakunde, rais wa vuguvugu la wananchi Machozi ya Raia huko Kiliba, amelahani vitendo hivi akisema kupiga risasi kwenye umati kunahatarisha raia. Amesisitiza umuhimu na kuwajibika zaidi ya usalama wa ndani. Hizi ni taarifa ambazo tulizo nazo mpaka sasa kutoka huko Kiliba. Na tuelekee huko Minembwe, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Aliteuliwa kuwa makamu wa gavana katika maeneo yanayoikaliwa na waasi wa M23 AFC. Gadi Mukiza aliapishwa katika makazi yake huko Minembwe katika nyanda za juu za wilaya ya Fizi, mkoa wa Kivu Kusini.
Moi, Mukiza Nzabinesha Gadi, vice-gouverneur du Sud Kivu en charge de l'économie, finance et développement, je jure fidélité et loyauté à la République démocratique du Congo. Je m'engage à respecter les lois de la République et à ne me laisser guider que par l'intérêt général du peuple, tel que défendu par l'Alliance Fleuve Congo AFC M23 jusqu'au sacrifice suprême.
Na turudi huko Bukavu ambako usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu Juni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025, familia ya watu sita ilishambuliwa katika kikatili na kundi la watu wenye silaha katika wilaya ya Ndendere Ibanda mjini Bukavu. Mashahidi wanasema kuwa zaidi ya washambuliaji 12 waliokuwa wakishikilia silaha nzito walivamilia nyumba ya familia ya Chemshe Balemba maarufu kama vile Lenoir kabla ya kuwanyanyasa na kuwatesa wakazi. Washambuliaji hao walibeba kiasi kikubwa cha fedha taslimu, vitu vya dhahabu, simu za mkononi na vitu vingine vya samani. Baadhi ya waathirika walijeruhiwa kwa risasi, mapanga na visu, na kwa sasa wamelazwa katika hospitali wakiwa na hali mbaya. Shambulio hili limeongeza hofu na ugaidi katika jiji la Bukavu. Lubala Nicolas, rais wa chama kipya cha raia Force Vive Kivu Kusini, ameeleza kuwa hali hii imekuwa mbaya. Hakuna usiku unaopita bila familia kushambuliwa. Katika taarifa yake, Lubala amelaani vikali vya kuongezeka ukosefu wa usalama huko Bukavu na maeneo jirani. Ameyataka majeshi ya waasi wa AFC M23 ambayo yanadhibiti eneo hilo kuhakikisha usalama na watu na mali zao. Mashirika ya kiraia yameeleza masikitiko yao yakisema shambulio hili la 11 linaonesha hisia ya kuongezeka kwa kutekezwa miongoni mwa wakaazi huko Bukavu walioachwa wenyewe mbele ya uhalifu ambao umekuwa wa kila siku. Hizi ni habari ambazo tunaendelea kuwa nazo huko Bukavu, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info, na tuelekee habari kutoka huko Kinshasa.
Siku ya Jumanne, Juni 17, 2025, Constant Mutamba Tungunga Eli, ambaye alikuwa waziri wa sheria na mlinzi wa muhuri wa serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alitangaza kujiuzulu kwake kwa Rais Felix Tshisekedi. Uamuzi huu unakuja baada ya Mutamba kukutana na Rais Tshisekedi kwa takriban saa moja. Mutamba anatarajiwa kurasimisha kujiuzulu kwake leo Jumatano kwa kuwasilisha barua rasmi kwa ofisi ya Rais na Waziri Mkuu. Sababu za kujiuzulu. Kujiuzulu kwa Mutamba kunafuatia mfululizo wa matatizo ya kisheria na kisiasa yaliyotishia nafasi yake. Ingawa aliteuliwa Mei 2024 na kuibua matumaini makubwa, kashfa za hivi karibuni, hasa zile zinazohusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha zimechangia kuondoka kwake. Matatizo ya Constant Mutamba yalianza kuongezeka baada ya bunge kumvua kinga yake ya ubunge mnamo Juni 15, 2025. Hatua hii ilifuatia mashtaka yaliyowasilishwa na mwanasheria mkuu wa mahakama ya Cassation. Mutamba anatuhumiwa kwa ubadhirifu wa dola milioni 19 zilizotengwa kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa gereza huko Kisangani. Mashtaka na athari zake. Mbali na tuhuma za ubadhirifu, Mutamba pia alishtakiwa kwa kudharau mahakama baada ya kutoa madai ya njama ya kisiasa dhidi yake. Shutuma hizi pamoja na marufuku ya kuondoka Kinshasa na tishio la hati ya kukamatwa ziliufanya msimamo wake kuwa mgumu na kumlazimisha kujiuzulu ndani ya muda uliowekwa na sheria za Kongo. Kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, imetoa tahadhari kuhusu uwezekano wa kutokea kwa mauaji yaliyopangwa dhidi ya jamii ya Banyamulenge katika eneo la Fizi mkoani Kivu Kusini. Kufuatia mkutano wa baraza la mawaziri uliofanyika Kolwezi, serikali imeagiza kuimarishwa haraka kwa hatua za usalama katika eneo hilo. Shutuma dhidi ya AFC za M23. Kinshasa inalituhumu kundi la kisiasa na kijeshi la AFC M23 ambalo linadaiwa kuungwa mkono na Rwanda kwa kupanga vitendo hivi vya ukatili. Lengo la vitendo hivi linadaiwa kuwa ni kudhoofisha sifa ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wanamgambo wa kujilinda wa ndani Wazalendo wanaopambana nao katika eneo hilo. Maagizo kwa vikosi vya usalama. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Ulinzi na Majeshi Guy Kabombo Mwadiamvita Alithibitisha kwamba maagizo makali yametolewa kwa makamanda wa vikosi mbalimbali vya kijeshi. Lengo kuu la maagizo haya ni kuhakikisha ulinzi wa raia, hasa jamii ya Banyamulenge ambayo imetajwa kuwa mlengwa mkuu wa operesheni hii. Ripoti ya baraza la mawaziri ilieleza kuwa ujanja huu unalenga kuchafua jina la FARDC na VDP kupitia mauaji yaliyopangwa. Hali ya usalama. Waziri wa Ulinzi alifafanua kuwa hali ya usalama kwa ujumla imesalia shwari katika maeneo yaliyoathirika mashariki mwa nchi na Mandombe, licha ya kuendelea kuwepo kwa baadhi ya maeneo yenye mvutano. Aliongeza kuwa FARDC inasalia katika hali ya tahadhari na inafuatilia kwa karibu mienendo ya makundi yenye silaha, hasa yale ya muungano wa DRC by M23 AFC. Ikumbukwe kwamba katika nyanda za juu za Fizi, Uvira na Mwenga, baadhi ya maeneo yanadhibitiwa na muungano wa Red Tabara AFC CM23 wakishirikiana na waasi wa ndani wa Twirwaneho Ngumino ambao wanafanya kazi huko Minembwe na maeneo jirani.
Acha niendelee kutoa mkono wangu wa shukurani kwako wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info ambao ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025. Na ikiwa ndo mara kwanza ulikuwa unasikiliza habari zetu, tunakuomba kufanya kitu kimoja: usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha niendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chetu, kama kituo chako chema kumrazi cha matangazo. Na nia na mazumuni yetu ni kuhakikishia tunakuletea habari sahihi na muda mwafaka. Na vile vile tumekuendelea kukuwekea namba zetu za WhatsApp, unaweza ukatuandikia ukatoa maoni yako na ukatuambia unaendelea kufuatilia Kivu News Info ukiwa sehemu gani. Vile vile hata kwenye comment unaweza ukatuandikia unaendelea kufuata matangazo yetu ukiwa sehemu gani. Mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, na basi nikutakie asubuhi njema na mchana mwema, na tukutanane kwenye taarifa zetu za baadaye.